Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Singida Black Stars JONATHAN SOWAH, raia wa Ghana. Sote tunafahamu JONATHAN SOWAH ni mchezaji ambaye amejiunga na klabu ya soka ya Singida Black Stars katika dirisha dogo la usajili akitokea katika moja ya timu kubwa pale nchini Libya, na klabu ya soka ya Singida Black Stars wameweza kumsajili na kumpa mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu mara baada ya kuingia katika ligi kuu Tanzania bara alishawahi kuhusishwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokana na kiwango bora ambacho alikionyesha katika michezo ya kombe la shirikisho ambapo alikutana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba nyota huyu anafuatiliwa kwa ukaribu na mabosi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sababu walishawahi kumuhitaji katika moja ya sajili ambazo zimefanyika hivi karibuni, lakini ndio hivyo dili la mchezaji huyu likautambaa na akaweza kusajiliwa kwa fedha kubwa katika moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Libya. Sasa nyota huyu amesajiliwa Singida Black Stars katika dirisha hili dogo la usajili. Mpaka sasa kunako ligi kuu ya NBC amefanikiwa kucheza michezo mitatu. Katika michezo mitatu mwamba huyu amekuwa katika kiwango bora sana kwa sababu amefunga katika michezo miwili kwa sasa na mabao mawili ikiwa ameingia tu katika dirisha dogo la usajili. Sasa kiwango ambacho mshambuliaji huyu amekiweza kukionyesha imeweza kuibua maswali. Je, angetamani kuichezea Yanga? Je, angetamani kuichezea klabu ya soka Simba? Sasa mchezaji huyu tunashuhudia mara baada ya mchezo uliochezwa Februari 13, 2025 kati ya Singida Black Stars dhidi ya JKT Tanzania, basi mchezaji huyu aliweza kupata nafasi ya kuulizwa maswali na waandishi wa habari, na miongoni mwa swali ambalo aliulizwa, je, ataweza kuvichezea vilabu hivi kubwa? Majibu ambayo JONATHAN SOWAH ameweza kuyatoa basi nadhihirisha kwamba nyota huyu ananukia katika moja ya klabu kubwa pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Kariakoo. Tunanukuu maneno ambayo ameyasema JONATHAN SOWAH, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ghana na Singida Black Stars. Anasemaje? Ameweza kusema hivi: Yanga ni nyumbani. Hata nilivyopata ofa ya Singida Black Stars niliwaambia hapa, akimaanisha kwamba hata alivyopata ofa aliwaambia Singida kwamba Yanga ni nyumbani. Akaweza kufunguka sasa ukaribu wake na rais wa Yanga. Akasemaje? Rais wa Yanga ni kama baba, najua anachokifanya kwangu na kutengeneza maisha yangu. Hapa akimuongelea Engineer Hersi Said ni kama baba kwake. Akaendelea kusema hivi: mimi sio Mtanzania ila napenda namna Watanzania wanavyopokea watu. Ni jambo la muda, ipo siku nitacheza Yanga Sports Club. Huyo ni JONATHAN SOWAH akithibitisha kwamba Yanga ni nyumbani na ipo siku moja atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokana na ukaribu wake mkubwa alionao yeye dhidi ya rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said, ambaye mara kadhaa alijaribu kumsajili mchezaji huyu, lakini ndio hivyo, kwa sasa ameangukia Singida Black Stars. Sasa kuna kuacha na swali kutokana na hiki ambacho amekisema JONATHAN SOWAH, je, ni wakati sahihi kwa sasa kwa Yanga Sports Club kuweza kumsajili mshambuliaji? Kwa sababu ikumbukwe Yanga Sports Club kwa mujibu wa taarifa tulipata kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mwezi Julai 2025 wamepania kufanya sajili kubwa kwa sababu kuna nyota wengi ambao watakwenda kutemwa ili waweze kuitengeneza Yanga mpya, Yanga ambayo itakwenda kuwa na ushindani mkubwa kama Yanga msimu uliopita. Kwa ndio hivyo JONATHAN SOWAH ameweza kuwasha taa ya kijani kwa klabu ya soka Yanga Sports Club akithibitisha kwamba anatamani sana siku moja kuichezea klabu ya soka Yanga kwa sababu ya ukaribu wake na rais wa Yanga Africa Engineer Said, sambamba na kwamba klabu ya soka Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu kubwa ambao yeye pia angetamani kuweza kumwaga wino hapo. Kwa hiyo tuambie, unawashauri vipi viongozi wa Yanga? Je, ni wakati sahihi kwa sasa kumsajili JONATHAN SOWAH akasaidiana na Prince Dube, ama una lipi la kuongelea? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.